Atakufa.
Wewe ni mjamzito.
Nitapona.
Unaumwa nini? Wewe si useme sasa nini?
Unamaanisha nini?
Na sio kupotea tu kwa hicho kikopo. Rafiki yako huko aliko muda huu ana hali mbaya. Shika hii ina dawa.
Hii itanisaidiaje?
Hii itakusaidia kuua.
Basi rafiki yangu. Hii najua mimi ni kwa sababu yangu mimi. Kwa sababu ya matatizo yetu. Lakini usijali, utapona sawa?
Oya po. Aise samani. Nimefika hapa nataka nikupe onyo. Mwambie dada yako aache kufuatilia mambo ya watu.
Hivi unamaanisha nini wewe?
Nesi nimekwambia mimi sihitaji mambo mengi. Mwambie dada yako aache kufuatilia mambo ya watu. Atakufa.
Mwanangu sikia. Wewe mimi nikiwa maskani kuniingizia habari za sisteri mwanangu wa mstari nitakuzingua sawa? Kufa kwenyewe kwa ni nyumbani mwenyewe hapa napata amani kinyama.
Sio nizinguaje ndugu yangu. Lakini naona mambo asivi yako fresh fresh ndio hivyo? Naona ukipigaga hiyo yani mambo yanakuwa fresh fresh ndio hivyo? Uhakika mambo kabisa.
Au nikupe nini?
Hapana. Unajua mimi mtoto wa mchungaji. Sawa. Hafu kaa ukijua ukikaa vizuri na mimi nitakutafutia mchumba.
Mambo ya uchumba wapi na wapi?
Wewe po kabisa ndugu yangu. Ninavyokufahamu mimi. Eh? Wewe utakuwa ni wewe.
Nitapona.
Elfrida, nimekuita tena. Hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Naomba uthamini upendo wangu. Yaani ninavyokupenda, unakaa unatoa machozi kutwa nzima unamulilia yule kijana. Yule kijana atakusaidia nini? Atakupa kitu gani yule? Hebu naomba ujaribu kunielewa. Nipende mimi. Nikupe vitu vingi katika maisha yako. Na kaa ukijua yule kijana hata kama ukimpenda hatakusaidia chochote. Na tutamula nyama tu. Lakini mbali na hapo, usiponielewa mimi utasababisha matatizo makubwa sana.
Steve, mimi kuwa na wewe ni haitowezekana. Sawa? Yule kijana mimi ndo ninayempenda. Na sitoruhusu kitu chochote kibaya kimpate. Labda mwanze na mimi kwanza.
Hilo swala haliwezekani Elfrida, na halitowezekana kamwe.
Steve, mimi ndo ninayechagua nani nimpende na nani nisimpende. Yule kijana ndo nimemchagua mimi, sawa?
Nitapona.
Na nitakuwa naye kwa gharama yoyote ile.
Huu ni mtihani.
Rafiki yangu, nashukuru nimekukuta umeamka. Yaani nilipofika kwa mganga akaniambia kwamba wewe utakuwa na hali mbaya sana. Akaniambia ikusudi wewe upone inabidi niue.
Kwa hiyo unamaanisha ndugu yangu wewe ustawi umeshaua?
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo bado yapo ya kishirikina.
Bado yapo. Yaani mganga aliniambia hivi, damu ya kafara bado inatusumbua. Ina maana ikusudi tuondokane na hiyo, ndio maana alinitaka niende nikaue. Ndio hivyo.
Ndugu yangu, nakushukuru sana kwa yote ulionifanyia. Najivunia kuwa na ndugu kama wewe.
Sawa, lakini japo nimeua mimi bado moyo unaniuma kwa sababu sijawahi kuua. Ila basi sawa, haina shida.
Nitapona.
Hayo ndo matatizo yaliyonikuta.
Pole sana. Hayo ndo mambo ya binadamu. Ila muombe sana Mungu wako, yatakwisha.
Asante sana kwa ushauri wako, kwa sababu huku nyuma yani nilikuwa nahangaika sana. Ifika kipindi yani nikawa naenda kwa waganga wa kienyeji, yani ili mradi tu nilitaka tatizo langu liishi. Hata hivyo, asante, umenishauri vizuri. Pia nitakuwa namuomba Mungu, lakini hata kwa waganga nitakuwa naenda tu hivyo hivyo, kwa sababu mimi ninachotaka tatizo langu liishi kabisa.
Usijali, mtegemee sana Mungu wako, yatapita yote. Usiamini sana waganga. Sema na mimi nitakusaidia kwa nafasi yangu.
Nitashukuru sana.
Sema ngoja niende, kuna sehemu nawahi mara moja basi.
Oh, sawa, lakini nilifurahi sana ulipokuja hapa, maana tukapiga stori tatu mbili hivi, kwa sababu nafarijika sana kwa msaada wako. Yani najihisi sasa kujiona kama mimi ni binadamu ambao sina matatizo yoyote.
Nawahi mara moja siku nyingine. Bye.
Sawa, asante.
Sasa bro, tuondoke basi.
Sasa sikia. Nimesikia unafuatilia mambo ya watu.
Aliyekuambia mimi nafuatilia mambo ya watu ni nani?
Mimi nilikuwa nakuchana tu. Tuondoke.
Mkuu, unajua Elfrida anampenda sana ule kijana. Nimepambana, nimetumia mbinu zote na hajaweza kunielewa mkuu. Na yule binti nampenda sana, na ndo maana mkuu, nimeamua nikuleteze taarifa hizi.
Sawa, we ni mwanaume, unatakiwa kupambana na ikiwezekana utumie hata dawa.
Sawa mkuu, hapo ndo nilipokuwa napataka na nilimwambia nitakuonyesha.
Vizuri sana, unaweza ukaenda, ila utarudi tena.
Sawa mkuu, nimekuelewa na ninaomba niondoke niende kwenye majukumu yangu ya kila siku. Asante na kwa heri.
Inabidi urudi tena darasani ukafanye upya. Hiyo mbinu yako imeshafeli. Na kingine, nakuomba hiyo mimba uilee. Ukishailea tuende hospitali tukapime DNA.
Sasa nitailea na nani?
Utajua mwenyewe. Mimi naondoka.
We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vido.
Elfrida.
Ndio mkuu.
Nimegundua kuwa wewe ni mjamzito.
Sirika ntapona. Sirika ntapona.